Inatolewa Darfur, inapitia hapa uwanja wetu wa ndege Jomo Kenyatta International Airport kupelekwa Uarabuni, and they change the rules of origin ionekana kama ni dhahabu ya Kenya, na ni dhahabu inatoka Sudan. Hiyo inaitwa blood diamonds, blood gold. Kwa hivyo mambo hayo ni ajabu ya serikali hii, kuna kila sababu wapelekwe nyumbani. Nyinyi Wamasai mko tayari? Wamasai mko tayari? Mtajitokeza? Hebu angalieni zile tofauti kidogo kidogo hizo siwachwe nyuma, tujue kwamba hapa kuna mnyama ambaye ni hatari kwa kuleta utengamano, uongozi bora wa nchi yetu. Kama vile ametangulia kusema Wamalwa, hatuna ubaya na personally na mtu kama William Ruto, no, lakini rais anasema piga vijana miguu, risasi mguu, na unaenda UN kuhutubia na umesema wewe mwenyewe piga vijana mguu. Ai, ile mental health ya Senator Murang'a is a real issue. Honestly, how can you be such a champion of double speak? You go out there na kudanganya wazungu, lakini dunia imerefuka. Dunia sasa ni one, ni inaonekana kwamba wewe kama uaminiki nyumbani huwezi ukadanganya dunia nzima. So we actually saying this mandate inakwisha hii ya Haiti ikwisha haraka, watoto wetu warudi nyumbani. Ukienda kunegotiate waendelee, tutajua you are doing it for personal gain, not in the interest of the nation people, of the Kenyan people. And if you want that mandate renewed, then involve every Kenyan leader and every Kenyan parent aulizwe, waonaje watoto wetu waendelee kule ya Haiti ama warudi nyumbani. Haiti inasemekana kuna vigenge, kuna goonism, kuna watu ambao wanamiliki silaha kinyume na sheria kwa wingi zaidi. Hapa nyumbani, Riggy G akitoka Marekani karibu auawe na goons ambao wameundwa hapa na gavana wa Nairobi. Nairobi imesakama wazi usiku, huwezi kutembea. Imekuwa imemilikiwa sasa na magoons, majangili. Kina mama hawezi kutembea Nairobi. Na Nairobi ni mji ambao uko na heshima. Nairobi ni mji ambao hata una host international community yenyewe, the United Nations, ambao sisi wengine tulifanyia kazi mpaka Kofi Annan akaja hapa akasema kwamba Nairobi is a united. Hey, wewe wachana na mbwa bwana. I'm kind to animals. You know I'm a scout and a scout is kind to animals. Usiguse mbwa yangu. Ama tuseme Ruto akiwa pale na mbwa apite hapa. Acha kondoo. Si namna hiyo. Kwa hivyo hata uliharibu akili yangu bana. The point I was making is so important that Nairobi is a UN headquarters. Ni mji ambao kawaida huwe na heshima yake kama mji wa New York, mji wa Vienna, mji wa Geneva. The fourth UN headquarters in the world, which happens to be in the third world, ni Nairobi, ambayo mimi mwenyewe tukishirikiana wakati ule na aliyelala rafiki yetu Kofi Annan, alikuja hata nikiwa waziri wa elimu, had been moved from foreign affairs, akaja akaniambia uwanja wa ndege, "Minister, I have fulfilled my promise." He converted Nairobi to a UN headquarters. Kwa hivyo ikiwa UN headquarters haiwezi kumilikiwa na mgunzi za Sakaja na Ruto, haiwezekani. So we are telling you, we have to reclaim the dignity of our capital city.